Kati yangu mimi mama yako na mke wako Mage, yupi unampenda zaidi?
Kwani mimi ni wa kwanza kutokuzaa? Wangapi wanakaa kwenye ndoa hawana mtoto, lakini kwa nini kwangu?
Unatakiwa utujenge watoto wako, lakini badala yake wewe unatutenganisha. Umesahau mama, ndoa imeandikwa, ndoa ni ya watu wawili, haipaswi mtu mwingine kuingilia. Mama yangu.
Nenda tu kwa mama kupumzika.
Mage, usiamue kitu kama hiko Mage. Mke wangu, please, please Mage.
Wacha tu niende, wewe baki salama. Maisha mengine yaendelee. Mama, mimi naenda.
Tena uende salama.
Mama, usiongee hivyo mama.
Nenda. Na kwa nini Mponji amenidanganya mimi? Kumbe Mponji amenidanganya mimi ili amtetee huyu mke wake, amfichie. Sasa alikuwa na maana gani kunidanganya? Mponji? Mponji? Hebu njoo hapa.
Ndiyo mama.
Hivi Mponji, nimekuita hapa, kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Ndiyo.
Na kuna maswali yangu nataka nikuulize. Na nikikuuliza naomba unijibu, tena unijibu kwa umakini. Sawa?
Sawa.
Mponji. Hivyo kuna kitu unakipenda zaidi ambacho umekipa umuhimu zaidi kuliko mimi mama yako, si ndio?
Sijajua unamaanisha nini mama.
Yaani namaanisha kwamba hicho kitu umekipa nafasi sana, tena nafasi kubwa kuliko ambayo nafasi ya ulionipatia mimi mama yako. Ina maana hicho kitu kina umuhimu zaidi, si ndio?
Sidhani kama kuna kitu kina umuhimu kwenye maisha yangu kukuzidi wewe, labda Mungu tu peke yake.
Kati yangu mimi mama yako na mke wako Mage, yupi unampenda zaidi? Nakuuliza wewe. Yaani kati ya sisi watu wawili, yupi mwenye umuhimu sana kwako? Sina kuuliza, mbona unijibu?
Mama samahani, bosi wangu anapiga. Samahani, afu ni kuna kitu muhimu tutaongea mama, ngoja niongee naye.
Kwa haya ninayoyaongea mimi hayana umuhimu.
Hey bosi.
Yaani watoto wa sasa hivi si wana matatizo gani? Kwa hapa tayari ameona hili swali gumu. Haya.
Mama, mimi ndo natoka.
Mage, wewe una akili timamu kweli wewe? Eh? Sasa mama mimi naenda. Yaani wewe unaondoka, alafu wewe ndo mkwe wangu, unataka uniache mimi napika mwenyewe hapa nyumbani. Eh?
Kuna chakula kwenye friji utakipasha tu mamangu.
Nani ale chakula cha jana? Mimi sili chakula cha jana. Nataka chakula kilichopikwa sasa hivi. Kwani wewe uko hapa kwa ajili gani? Kilichokuweka hapa wewe kitu gani? Kama hujui majukumu yako, naomba nikwambie. Kazi yako humu ndani wewe ni kupika, kufanya usafi, kufanya kazi zote za ndani na kumhudumia Mponji na kuzaa.
Sawa mama, wacha niende kwanza ndio utakuja kuniambia baadaye.
Kulia, subiri. Subiri nikupe vidonge vyako hili hata ukienda huko uende nayo. Sawa? Hebu kwanza. Namna hii kweli, eh? Cheki. Hivi Mage, hivi wewe unajisikiaje mwanamke mzuri hivi alafu uzai? Yaani kazi yako wewe kula tu na kunenepeana kama hivi, kuzaa. Sasa nisikilize nikwambie. Sisi tunataka watoto. Huu urembo wako una faida gani? Yaani wewe hapo ulipo ni sawa na kopo tu la maziwa, alafu sasa halina maziwa. Kwa maana hiyo namaanisha halina kazi. Ni la kulitupa tu. Eh? Unakula, unanenepa, unavimbiana kuzaa. Wewe ni king'ang'anizi sana wewe. Wewe king'ang'a. Kwa sababu mimi nilijua ipo siku haya maneno ninayokuchamba chamba pa labda utakuta umeamka siku umebeba mabegi angalau hata unaondoka. Unang'ang'ania nini? Kwani wewe huna kwenu? Halafu wewe nyinyi, wewe pamoja na ndugu zako mtakuwa wachawi nyie. Kwa wewe kuna uchawi unautumia kumloga mwanangu Mponji ili aendelee na yeye kukung'ang'ania ng'ang'ania. Hana kung'ang'ania mtu mwenyewe uzai. Mwanamke mzuri wewe zako mwenyewe uzai wa kazi gani? Sisi familia yetu ndogo, tunataka mwanamke yule ambaye anazaa haongeze familia. Sasa kama unajidai kwamba unatumia tumia huo uchawi wako ili kumpumbaza mwanangu haendelee kukupenda, itafika mwisho. Mimi kama mama wa Mponji sitakubali kamwe. Nitajua nifanye nini, najua na mwanangu fahamu zake zitarudi tu. Na zikirudi fahamu zake, hapa una chako. Hapa utaondoka. Narudia tena, hapa utaondoka. Mbwa wewe. Yaani unang'ang'ania ng'ang'ania utasema huna kwenu vipi?
Wa vipi manzi?
Vipi mrembo?
Hivi nyie mbwa, nyinyi hamkufundishwa adabu kwenu eh?
Ah, yaani adabu gani unazungumzia wewe? Adabu ipi?
Kwa sababu kwanza mnaingia kwa watu kama vile wezi. Halafu mnaingia hata salamu nzuri hamna. Mnafikia tu si mrembo vipi? Nani mrembo?
Cheki kwanza uli piskali mtoto, mashallah kweli. Sema nini kwanza ndugu yangu, hebu mwambie kwanza kilichotufuata hapa. Asitugee nuksi kwanza.
Hebu sikize nikwambie. Sikia. Mimi sijaja na mambo mengi ya kuongea ongea kwa sababu naona unaongea kama chiriku. Mimi namuulizia Ajira. Na shida na Ajira.
Hajira hayupo.
Sema nini ndugu yangu? Hivi unaonaje huyo shemeji yako tuifungie tu geto pale? Inakaa kaa inapika pika mazagazaga mixa kupakua pakua nini?
Kinda unachelewa wapi sasa?
Alafu wewe adabu ifate mkondo wake. Naomba muwe na heshima. Sawa? Sio mnakuja tu hapa mnaanza maneno maneno ya ajabu. Mbona mnakuja na mnaniambia ambia maneno ya ajabu nyie watoto?
Sio mtoto, hebu kwanza cheki kwanza mnyamwezi kama mimi nikukufungia pale ghetto. Una enjoy yani mazagazaga nini baadhi nini yani pale nini unavaa vizuri unapendeza unakupa mjanja zaidi.
Mnajua nyinyi wote wawili mimi nina uwezo wa kuwazaa. Sasa
Unasemaje?
nina uwezo wa kukuzaa. Kwa hiyo uwe na adabu.
Wewe unizae mimi? Alafu unajua yani unaongea ongea vitu ambavyo hivi unachokiongea unajielewa au unaongea tu?
Basi sawa, yaishe. Tufanye wewe ndo unizae mimi. Haya, nendeni.
Kwanza kabla ya kuondoka nisaidie tena niandike namba nani namba yangu hapo ya simu.
Afue koma wewe. Tuheshimiane.
Sasa imesimama afu inaimba imba tusikia. Chonileta ni Ajila. Akija mwambie mpenzi wako Mau alikuja anakuulizia.
Nini?
Nadhani umenielewa.
Yaani Haji la awe mpenzi wake wewe.
Sasa unauliza jibu.
Mnanichekesha kweli nyinyi watoto nyinyi. Haya, nendeni.
Chekesha mmekuwa malioni.
Ondoke ndugu yangu bwana. Unatuletea mikosi kimanzi kama hizi za kimanzi chama, achana nazo hizi bwana.
Leo mama Mponji nimepatikana. Watoto sasa hivi hawana adabu jamani. Kweli dunia imeisha. Yaani watoto wadogo kama hawa kweli wanaweza kunitongoza mimi?
Mama. Oh, odi mama.
Tena afadhali na wewe umekuja.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Za hapa.
Za hapa mbaya.
Nini tena mama?
Mage mke wako alichokifanya, kwanza hakuna siku nimekelekwa, nimehudhiwa kama hii siku ya leo.
Shida nini tena mama?
Hivi Mponji, huyu Mage wa kunifanya mimi hivi kweli? Na ndo maana nilikwambia Mponji, Mage hakufai. Kwani unamng'ang'ania? Achana na Mage, huyu Mage sio mtu mzuri. Mage huyu sio mwanamke aliyofundishwa kwao, yani sio mwanamke, hana busara. Hakufai kiujumla. Alichokifanya leo Mungu ndo anajua. Yaani Mage ananiletea hapa mimi vijana wauni wanakuja kunivunjia heshima mimi hapa. Kweli? Eh? Au kwa kuwa anaona mimi sikumzaa yeye?
Mama usiseme hivyo. Kwani? Yaani sijaelewa. Au vijana ndio wamekwambia wametumwa na Mage waje kufanya hivyo? Au una ushahidi gani?
Ndiyo, wametumwa na Mage. Kwa sababu walipofika hapa wamemuulizia Mage.
Hapana mama. Si tumekaa hapa Mage huwa na mazoea hata na watu. Labda tu mtaa huu ambao nakaa mimi kuna vijana vijana wengi wa ovyo.
Sasa inawezekanaje mimi mama mkwe wake anitumie vijana wadogo kama wale kuja kuni, yani mpaka wanafikia watoto kama wadogo wananitongoza mimi kweli?
Lakini mama, hao vijana mtaa huu ni wa ovyo ndio. Ila hawezi wakamfuata tu mama mtu mzima wakamtongoza, hawezi wakavunja heshima namna hiyo. Inategemea na huyo mama mwenyewe anajiheshimu. Kama mama hajiheshimu, wanaweza wakakuvunjia heshima, lakini sio hivi hivi.
Kwa hiyo mimi sina heshima ama?
Sijamaanisha kwamba mama hujiheshimu, lakini mama wewe mwenyewe uangalie. Mimi nakwambiaga mama, mimi hamna kitu kinaniuzi kama hiyo heleni ya puani. Hawa vijana wakiona mtu anavaa hivyo wanaweza wakawa wanadhani ni binti au mshangazi. Mama, mimi mara nyingi nakwambia hiyo heleni mimi inanichukiza sana, ila wewe unielewi.
Hivi Mponji, unataka kuniambia kwamba mtu akitoboa hii heleni ya puani ndo muuni? Sasa labda nikwambie kitu ambacho ukijui. Kipini cha pua tumevikuta sisi, yani vipo tangu henzi na henzi, tangu enzi za mabibi na mababu. Mimi mwenyewe nimezaliwa nimemkuta bibi yangu ametoboa kipini, na amekuwa akiishi na kipini mpaka anakufa, yani umauti wake unamkuta akiwa bado yuko na kipini. Kwa hiyo huu ni urembo tu kama urembo mwingine. Kutoboa kipini ni sasa umetoboa heleni. Hivyo Sasa Mponji, kwa nini unaniambia mimi kwamba sina adabu?
Sijamaanisha hivyo mama, basi nisamee. Ila kuhusiana na swala uliloniambia kuhusu Mage, mimi Mage leo mama nitampiga. Hawezi kukuvunjia heshima.
Na yule akuheshimu kwa sababu hujawahi kumuonyesha adabu. Mfundishe adabu.
Yule nimpige leo eh.
Mpige.
Mimi sasa leo nitamfundisha adabu. Kama mama ndo amefikia hapo, wewe ngoja utaona.
Mpige.
Ngoja niende basi mama ndani.
Haya, we nenda.
Napitia huku lakini.
Haya, we pita tu kwa wazi.
Mage, kwenye ndoa yetu sikutegemea kama kuna vipindi vigumu ambavyo tunaweza tukapitia. Lakini kwenye maisha Mage, ipo tu hivyo. Kuna wakati wa huzuni, kuna wakati wa furaha. Ila kinachonisikitisha sasa hivi ni kwamba muda wote ambao nikikuona wewe mke wangu una mawazo, una huzuni.
Mume wangu, mimi naona tu bora mimi niende nyumbani. Ni bora tu nikaondoka zangu nyumbani niende nikapumzike, kuliko hizi kelele za kila siku. Kila itwapo leo ni makelele humo ndani, ni mimi tu nasemwa. Kwani mimi ni wa kwanza kutokuzaa? Wangapi wanakaa kwenye ndoa hawana mtoto, lakini kwa nini kwangu? Mimi uvumilivu umenishinda kabisa kuendelea kukaa hapa. Yaani nimevumilia, nimechoka. Nimechoka mume wangu, makelele ya kila siku humo ndani, kila itwapo leo ni makelele. Nikienda huku wifi, nikienda huku mama. Siwezi. Mimi nahitaji tu mimi na wewe tuachane, kila mtu aendelee na maisha yake.
Hapana Mage, hapana Mage. Mage, unawezaje kuongea neno gumu namna hiyo kirahisi namna hiyo? Tuachane. Unawezaje kuniambia mimi maneno kama hayo mke wangu? Kirahisi rahisi tu hivyo. Hivi unajua kiasi gani mimi nakupenda Mage? Mke wangu. Uone kama hiyo adhabu utanipa mimi, mimi ndo nitakayoteseka. Usiondoke mke wangu.
Unajua mimi naumia kiasi gani? Unajua haya maumivu mimi nayapitia kiasi gani?
Najua, na ndio maana wakati wote niko pamoja na wewe mke wangu.
Muda mwingine nasema unakuwepo hapa, si unakuwa haupo. Naambiwa maneno makali, utafikiri mimi sijazaliwa na mwanamke. Kweli
Mage, najua ni kiasi gani ambavyo unaumia, lakini nakuomba huwezi ukaondoka ukaniacha mimi mwenyewe Mage. Mimi nitaishije? Au fikiri kuhusu mimi Mage? Hivi unajua kiasi gani mimi nakupenda? Unajua mke wangu kiasi gani mimi nakupenda wewe? Ne? Leo hii kisa maneno tu ya watu tuje tutengane. Mage, nishakwambia kuzani majaliwa na mimi niko tayari, hata kama ikitokea nisipate mtoto, niko tayari. Lakini sio kuachana na wewe. Na kuomba tafakari sana. Usifikie huko Mage. Mapenzi yanaumiza, huwezi kuniambia ghafla hivi. Mimi najisikiaje? Yaani unaniambiaje ghafla ghafla tuachane Mage? Unawezaje kuniambia neno kama hili hivi? Nimekukosea nini mimi wewe? Nimekukosea nini mke wangu? Unawezaje kuniambia kitu kama hicho?
haya maneno yashanichosha. Mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Tafuta tu mwanamke mwingine ambaye ataweza kukuzalia mtoto na ndugu zako pia akafurahi, kuliko niendelee kubaki hapa nikawa na maumivu yasioisha. Kila siku mimi ni mtu wa kulia, kila siku mimi ni mtu wa huzuni. Kwa sababu gani?
Hatuwezi kulishinda tatizo kwa kulikimbia. Kwa hiyo unavyosema uachane na mimi, kwa hiyo una mpango wa kuolewa tena? Ukaolewa na mtu mwingine huko. Labda usipate tena mtoto. Mambo yanaweza kawa ya haya au zaidi ya haya Mage. Simama na mimi ambaye ninajali kila kitu kuhusu wewe. Please, nakuomba sana sana Mage, fikiria usije ukaondoka ukaniacha.
Usifikie huko. Watu wawili wenye upendo wana nguvu kuliko watu 100. Usikate tamaa. Usikate tamaa, usiniache. Sawa.
Nimechoka. Nimechoka mume wangu. Naomba tu nitaenda tu kwa mama kupumzika.
Mage, usiamue kitu kama hiko Mage. Mke wangu, please, please Mage. Hivi mama, inakuwaje mpaka tunafikia huku mama yangu? Eh? Wewe mama hutaki kuniona mwanao nikiwa na furaha mama? Unawezekanaje kumwambia maneno ya kumuumiza mke wangu kiasi cha kwamba anadai talaka mama yangu? Eh? Hivyo mama, sio kwamba ndio unatakiwa utujenge watoto wako, lakini badala yake wewe unatutenganisha. Umesahau mama, ndoa imeandikwa, ndoa ni ya watu wawili, haipaswi mtu mwingine kuingilia mama yangu. Hii kama issue ya ugumba tu, mimi mwenyewe nilioa, niko razi mama, niko razi mama. Wewe kwa nini unifanyie hivi mama? Mwanamke mpaka anataka talaka mamangu eh?
Nisikilize Mponji, nisikilize. Muache Mage aende. Kama amejitambua yeye mwenyewe anajiona kabisa kwamba hayuko sahihi, yeye ni mkosefu, acha aondoke. Unamng'ang'aniaje mwanamke mgumba wewe? Eh?
Mama, hayo ni majaliwa tu, ni majaliwa tu. Yeye hakupenda kwa vile Mage mama. Huyu mwanamke ndo nimemchagua mimi mama yangu. Nipo tayari kuvumilia mama.
Mponji nisikilize. Mimi sio kwamba nataka wewe uteseke. Ukiendelea kuishi na huyu mwanamke ndio utaendelea kuteseka, lakini akishaondoka huyu
Mage, nini tena?
Mimi ndo naondoka.
mwache aende.
Haya maamuzi unaochukua labda wewe uliyapanga muda mrefu, ila mimi umeniambia asubuhi tu Mage, sasa hivi unaamua kuondoka Mage kweli mchana huu. Usifanye hivyo nakuomba.
Mwache aende bwana. We, nenda.
Wacha tu niende, wewe baki salama. Maisha mengine yaendelee. Mama, mimi naenda.
Tena uende salama.
Mama usiongee hivyo mama.
Nenda.
Mama unaongea hivyo, aende wapi?
Nini? Huyu mgumba wa nini?
Mama wewe nimemuoa mama, huyu ni mke wangu mimi.
Utapata mwanamke mwingine na atakuzalia watoto, tutakuwa na wajukuu, mimi nitakuwa na wajukuu, familia itaongezeka.
Leta mabegi Mage.
Huyu wa nini?
Leta mabegi Mage, hakuna kuondoka hapa. Acha mabegi yako hapa. Aondoki mama. Aondoki Mage hapa.
Yaani hili limelogwa kweli walai.
Mage unabaki hapa. Unaondoka unaenda wapi? Mama unaongeaje kitu kama hicho mama? Hebu fikiria mama, fikiri kabla ya kutenda. Unaongeaje vitu kama hivyo? Mage, usiondoke Mage. Tuliamua mimi na wewe tuishi.
Mage ondoka, nenda. Kama umejitambua mwenyewe kwenda basi ondoka. Mponji nini?
Mama, kwani unataka mimi nikukosee heshima? Kwani unanilazimisha huko nikulazimisha mamangu? Mage, nakuomba usiondoke. Nakuomba sana Mage. Nakuomba, nakuomba, nakuomba. Kuna kitu mimi ninawaza Mage. Tutaongea, naomba usiondoke Mage. Huwezi kuniambia tu asubuhi mchana huu unataka kuondoka. Kwani unifanyie hivyo lakini? Fikiria Mage, fikiria tulipotoka Mage. Fikiria malengo yetu mke wangu. Malengo yetu ndio yakatishwe hivi kisa maneno tu Mage.
Lione kwanza. Yaani karibu luzozo. Hapo umelogwa kweli wewe. Yaani mtu anataka kuondoka wewe unamzuia, unamzuia nini?
Samehe sana mume wangu.
Kweli Mponji umelogwa.
Please.
He?
Mage.
Nenda.
Mage.
Nenda mwana kwetu. Mage subiri. Mage, usiondoke mwanangu. Sawa?
Mama, acha tu mimi niende.
Mponji, huyu asiondoke. Umemwona alivyoenda kujitapisha pale? Inawezekana tayari Mage ni mjamzito. Mwanangu, usiondoke. Subiri kwanza nikakupima ujauzito, sawa? Hapo ndo tutajua cha kufanya.
Hapana.
Jamani, Mage mimi ni nani?
Mimi nani?
Mama.
Basi kama mama naomba unisikilize. Leta nikusaidie mabegi mwanangu. Usiondoke, sawa eh? Lete. Twende mwanangu eh.